Karibu ewe mpenzi mtazamaji unanitazama kwa muda huu. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika swala letu la soko huru la filamu. Yawezekana ukawa wewe ni mtazamaji wa filamu zetu, inawezekana ukawa wewe ni producer wa filamu zetu za Kitanzania, inawezekana wewe ukawa ni filmmaker katika department yoyote ile ndani ya utengenezaji wa filamu. Basi naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu hiki nitakachokizungumza hapa kwa namna moja au nyingine kinakuhusu, kinakuhusu kabisa. Wewe mtengenezaji wa filamu, ewe mwigizaji, sijui wewe ni producer, script writer, wewe ni mtazamaji unapenda kufuatilia movie za Kitanzania, naomba uendelee kuwa na mimi, uendelee kunisikiliza. Kuna mazuri ambayo utayapata na yatakufungua. Hapa mbele leo napenda kuzungumzia soko huru la filamu. Soko huru la filamu zetu. Kwa nini soko huru la filamu zetu? Kwa sababu tuna changamoto ambayo inabidi tuiweke wazi, ni ugonjwa ambao unatutafuna sisi watengenezaji wa filamu, nyinyi watazamaji wa filamu, serikali yetu kupitia BASATA na bodi ya filamu wakishirikiana na kupitia shirikisho la filamu Tanzania, sisi wote pamoja na wa film makers ambao tunahangaika kuweza kuhakikisha tunatengeneza filamu iliyo bora ili wewe Mtanzania uweze kuburudika, kujifunza na mwisho wa siku uweze kujua kwamba kipi kibaya, kipi kizuri, wapi tupite kwa kupitia sanaa yetu. Sasa soko la filamu ni changamoto kubwa sana ambayo inatukabili. Asilimia kubwa watu wengi wamekuja kwenye filamu, wanalalamika, wakiona filamu mbaya mtazamaji analalamika, producer anapakuuza analalamika, huyu mmiliki wa library anafanya biashara anatamani kusambaza kazi zetu, naye ni mmoja kati ya wasambazaji analalamika kwamba hatujui lawama tumpe nani, uchawi tumpe nani. Lakini kwa kuanza tunaweza tukawalaumu baadhi ya watu ambao kweli hatuwezi kuficha, kwa sababu tukificha tunaendelea kuficha madudu ambayo yanaendelea kutukandamiza. Filamu ni maisha yetu, sanaa ni maisha yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia soko la filamu, tuanze kwanza soko huru la filamu ni nini, alafu mbele ndo tutaendelea kulichambua kujua kwenye soko letu la filamu tunataka nini, tuko wapi na huko tunakoenda kwa nini tunahitaji kwenda. Soko huru la filamu tunamaanisha tunahitaji sehemu ambayo kila anayedili na filamu, kuanzia producer, waigizaji, script writers, walimu wa sanaa, makampuni ya usambazaji wa movie, makampuni ya utengenezaji wa filamu, makampuni yanayouza vifaa kwa ajili